Sawa, anaweza akawa Freemason, lakini sisi hatuioni Freemason, sisi tunaiona ana uwezo. Sawa, anaweza akawa Freemason, lakini sisi hatuioni Freemason, sisi tunaiona ana uwezo.
Sawa, Tanzania hii msanii mkubwa, msanii ana hela, ana pesa, ndio Mondi msanii wa kwanza. Hawa wasanii wote feki.
Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia.
Hao Team Kiba wote, yani Team Kiba wote hao. Wote hao. Hao wote simu zao hizo hapo nakuta kamata inaita hao.
Mwambieni huyo Diamond ajirekebishe ili watoto wamfuatilie na wengine. Hilo ndo swala. Afu juzi yenyewe kavaa nguo ya Kimasai ile mwanangu, ya afu ile ya kike. Hajaenda kuwataka radhi wale Wamasai wa kike wale. Wamemwambia apeleke ng'ombe. Kwa sababu lile vazi ni la kike.
Amkeni, amkeni, amkeni.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Bwana, mimi ningependa uzungumze neno moja tu kwa mwanamuziki Diamond Platnumz.
Bwana Mondi, kama kweli hivyo vitu umenunua, basi si lazima utangaze. Unaweza ukaishi navyo tu mwenyewe. Kama kitu kipo kitaonekana kipo, sio lazima utambe. Yani kama kitu kipo kitaonekana mzee. Hivyo yani.
Mondi huyo.
Yani kama kitu kipo kitaonekana, sio lazima utambe kwa watu.
Kama nimenunua ndege.
Hamna, ila kama kitu kipo kitaonekana.
Nimenunua ndinga milioni 700.
Kwani ulishawahi kumsikia Alikiba akisema na nyumba? Ulishawahi kumsikia Alikiba akisema sijui mimi na nyumba sehemu fulani, sijui na nyumba wapi? Ila watu tu wanakwambia Alikiba na nyumba sijui sehemu fulani, Alikiba sijui na nyumba sehemu fulani. Si unanielewa? Ni watu wenyewe wanaona ila hajitangazi. Kwa hivyo ni kama kitu kipo kitaonekana. Alikiba si mtu wa sifa. Sio mtu wa kujionyesha kwa watu. Si unajua? Kikubwa maisha yake anaenda na anafanya kile anachokitaka yeye. Sio mtu wa kujionyesha, sio mtu wa sifa, sio mtu wa skendo. Yaani yupo hivyo yani. Si unanielewa? Afu yule ni mtu mzima, ana akili za kiutu uzima.
Alikiba huyo.
Yeye ana akili za kiutu uzima, anajielewa, anajua anachokifanya, ni mtu na heshima zake. Hilo kwanza umpongeze, ni mtu na heshima zake. Ni mtu ambaye anajitambua yeye ni nani. Si unanielewa? Yupo hivyo yani. Huwezi kumfananisha msanii mwingine na Alikiba. Alikiba ni msanii ambaye yuko tofauti kabisa. Si unanielewa?
Mzee wa Tabata, mzee anasikia anakaa kwenye vijiwe na kunywa kahawa nini na vijana.
Sasa yule si mtu wa watu, yani yule sio mtu wa tambo, yani yule ni mtu wa watu. Si unanielewa? Yani yule ni mtu wa watu, sio mtu wa tambo. Benjamini pale alikuwa anakujaga anafanya mazoezi ya mpira na watu. Yaani ni mtu wa kujichanganya na watu, si unanielewa? Mara mwisho niko pale Ilala, naishi Ilala, nishawahi kufanya naye mazoezi pale Benjamini. Si unanielewa? Pale Benjamini. Unajua ukiwa unaishi na watu vizuri, sawa? Na watu watakupenda vile vile. Si unanielewa? Na ukiwa unaishi na watu vibaya, na watu watakuchukia vile vile.
Si msanii wetu wenyewe tunamwamini na tunajua anachokifanya na nyimbo zake tunasikiliza. Na uzuri wa yule mtu, nyimbo zake hazisikilizwi Bongo tu, zinasikilizwa mpaka nje ya nchi ya Tanzania. Yaani nje kabisa mipaka ya Tanzania nyimbo zinasikilizwa. Kwa mimi naamini kwa asilimia kubwa Mondi na Kiba hawa ni wafanyabiashara. Mziki wanaofanya ni kuingiza kipato chao cha kuendesha maisha yao na familia zao. Umeelewa vizuri? Lakini sasa sisi ndo tunatengeneza gemu ya kusema kwamba watu tunawashindanisha kwamba huyu na huyu nani ambaye yuko juu ya mwenzie. Sijui unanielewa vizuri. Lakini ukikuta wao wenyewe kwa wenyewe hawana ushindani wale watu. Umeelewa? Alafu wale watu hawana ugomvi. Yaani hawana chuki wale watu. Kwenye misiba mingi tu wanakutana wale, wanapiga story, wanaongea. Sema watu hawaoni kwenye mitandao tu, labda watu mtu akachungulia kidogo akutana neno limeandikwa pale Kiba na Mondi wameshindwa kupeana mikono. Sio kweli, kile ni kitu tu cha kutengeneza. Umeelewa vizuri? Lakini ukija katika swala zima la mfumo wa mziki, wale watu ni wafanyabiashara, hawana ugomvi wale, isipokuwa tu sisi wenyewe mashabiki wao ndio tunawatengenezea yale magemu ya kuonyesha kwamba watu kama tunawashindanisha fulani, tuone huyu na huyu nani zaidi. Lakini wale hawana chuki, hawana ugomvi, hawana kasoro yoyote. Na sikufichi, wale inawezekana hata wenyewe kwa wenyewe wanaweza kuwa wanakutana chobingo kwa wanatengeneza miziki yao wenyewe kwa wenyewe, huyu akatengeneza wa kwake na akatengeneza na wa kwake, wakashirikiana. Sema sisi hatuoni. Lakini tukienda mbele na kurudi nyuma, kila mmoja anafanya kazi kwa wakati wake. Kila mmoja ana mashabiki, ana mafans kwa wakati wake, anatafuta wakati wake mwenyewe. Kwa sababu kuna mashabiki wa Alikiba na kuna mashabiki wa Mondi. Kuna mashabiki wanakubali nyimbo za Alikiba na kuna mashabiki wanakubali nyimbo za Mondi. Lakini katika ukubwa, kwa mimi binafsi, Mondi uko juu kidogo, umeelewa vizuri. Kwa hiyo ninavyojua mimi, Mondi hawezi kutafuta kiki kwa kutumia msanii mwenzie, hasa mbongo mwenzie wa hapa hapa. Hicho sio kweli, mimi siwezi kukubaliana na hicho.
Mbona amemtaja Alikiba? Mondi kumtaja Alikiba, huoni kwamba ni kiki hiyo?
Na ndio maana mimi nikakwambiaje? Kamtaja kwa sababu ni Mtanzania mwenzie, kamtaja kwa sababu ni msanii mwenzie, na kamtaja kwa sababu masikio wengi ya Watanzania tunachukulia kwamba Mondi na Alikiba tunawafananisha kwamba bana nani yuko juu, umeelewa vizuri. Kwa hiyo kawavubua tu kwamba bwana Watanzania wamelala kidogo, ngoja niwashitue tu wajue kwamba bana sisi tu bado tupo na kazi inaendelea kufanyika kama kawaida, lakini sio kwamba kanatafuta kiki kwa kupitia jina la Kiba au msanii mwingine yoyote, hamna. Yule juhudi zake brother.
Sawa. Kuna jamaa amecomment kwamba Diamond anamchokoza Alikiba. Wewe unaonaje? Nataka chokochoko hivi.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani swala la Alikiba na Diamond tukawa tunarudia pale pale. Tunarudia pale pale, unajua kwa sababu gani? Diamond na Alikiba tumeshaeka katika vichwa vyetu kwamba ni washindanaji wenyewe kwa wenyewe. Hilo ndio tatizo lililokuwepo. Umeelewa vizuri? Yaani tushaika kwamba hawa watu ni washindanaji, kwamba huyu anataka awe juu ya mwenzie ama huyu awe juu ya mwenzie. Na hicho kitu sisi ndo tunakichukulia hivyo. Tunapokichukulia hivyo, hata wao wenyewe wanajua kabisa Watanzania ama hao ambao wanatufuatilia katika muziki wetu wanatushindanisha mimi na huyu mwenzangu. Alikiba anajua hilo, Mondi analijua hilo. Na ndio maana hata katika mambo yao ya muziki kila mmoja anatengeneza kitu ambacho kitakuwa kizuri zaidi au bora zaidi ili Watanzania wapate kuongea. Kitu cha mtu fulani bwana ni kizuri kuliko cha Mondi, ni kitu cha Mondi bwana ni kizuri kuliko cha Kiba. Umeona? Lakini hawa watu wote wana mashabiki zao. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, huyu aliyotoa comment hiyo kusema kwamba kama ulivyosema hivyo, hakuna kitu kama hicho. Mondi hawezi kutafuta kiki kwa kutumia Alikiba, kwa kumtumia Alikiba au kumtumia msanii mwingine yoyote. Sio rahisi. Umeelewa vizuri? Ila Mondi inawezekana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kashajua tayari kwamba Wabongo wa Tanzania tayari tushawateka kiakili, kwa kumaanisha kwamba mimi na huyu mtu tunashindana. Kwa hiyo cha msingi hapa sio hapo kimya hawa. Hebu ngoja niwashtue kwanza bwana, sisi bana bado tuko, ili waendelee kutoa komenti zao ziendelee kutoka. Kwa sababu komenti zinavyotoka kwa Alikiba au zinavyotoka kwa Mondi kwenye peji yao ile, sio nasema kuna malipo yanaingia sio na nini. Ndio hivi vitu kama hivyo babu. Si msanii wetu wenyewe tunamwamini na tunajua anachokifanya na nyimbo zake tunasikiliza, na uzuri wa yule mtu nyimbo zake hazisikilizwi Bongo tu, zinasikilizwa mpaka nje ya nchi ya Tanzania. Yaani nje kabisa mipaka ya Tanzania nyimbo zinasikilizwa. Kwa mimi naamini kwa asilimia kubwa.
Ni sawa, anaweza akawa Freemason, lakini sisi hatuioni Freemason, sisi tunaiona ana uwezo. Ni sawa, anaweza akawa Freemason, lakini sisi hatuioni Freemason, sisi tunaiona ana uwezo.
Sawa, Tanzania hii msanii mkubwa, msanii ana hela, ana pesa, ndio Mondi msanii wa kwanza. Hawa wasanii wote fake.
Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia.
Hao timu Kiba wote, yani anti Mkiba wote hao. Wote hao. Hao wote simu zao hizo hapo nakuta kamata inaita hao.
Mwambieni huyo Diamond ajirekebishe ili watoto wamfuatilie na wengine. Hilo ndo swala. Afu juzi yenyewe kavaa nguo ya Kimasai ile mwanangu, ya afu ile ya kike. Hajaenda kuwataka radhi wale wa Masai wa kike wale. Wamemwambia apeleke ng'ombe. Kwa sababu lile vazi ni la kike.
Amkeni, amkeni, amkeni.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.